Mtuhumiwa pia amekiri kumpiga mlalamikaji, ingawaje kwake ilikuwa ni kumpiga kidogo. Kosa la pili, kushindwa kusimamia maadili na weledi wa kitaaluma kinyume na kifungu cha 25 kifungu kidogo cha 3K. Kosa hili limethibitika kwa mtuhumiwa kushindwa kufuata utaratibu wa utoaji wa huduma za uuguzi na ukunga kwa mlalamikaji, kushindwa kuchukua na kuhifadhi taarifa za vipimo vya mgonjwa, kushindwa kufuatilia mwenendo wa uchungu wa mgonjwa wakati wa kumpokea katika kituo cha kutolea huduma na kuruhusu mtu ambaye sio mtaaluma kumpima mlalamikaji, yani mgonjwa. Kutokana na hoja zote zilizobainika, baraza linamtia hatiani mlalamikiwa chini ya kifungu cha 26A na C ya Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa kosa la kwanza na kosa la pili. Kosa la kwanza na kosa la pili. Hukumu. Kwa kuzingatia utetezi wa mlalamikiwa na kuzingatia ushahidi uliotolewa na mlalamikaji na mashahidi, umethibitika mashtaka yote kama yalivyoshtakiwa yalivyotolewa kwa mlalamikaji. Na kwa kuangalia uzito wa makosa yaliyobainishwa dhidi ya mlalamikaji, ya kwamba angeweza kusababisha madhara makubwa kwa kumchapa mama ambaye alikuwa tayari amejifungua pasipo msaada wake. Muuguzi na mkunga huyu alipaswa kumuhudumia kwa weledi na upendo mkubwa mgonjwa huyu. Hivyo baraza linampa adhabu ya kumuondoa kwenye orodha rolls ya wauguzi na wakunga Tanzania chini ya kifungu. Kwa kuzingatia utetezi wa mlalamikiwa na kuzingatia ushahidi uliotolewa na mlalamikaji na mashahidi, umethibitisha mashtaka yote kama yalivyotolewa kwa mlalamikaji. Na kwa kuangalia uzito wa makosa yaliyobainishwa dhidi ya mlalamikaji, ya kwamba angeweza kusababisha madhara makubwa kwa kumchapa mama ambaye alikuwa tayari amejifungua pasipo msaada wake. Muuguzi na mkunga huyu alipaswa kumhudumia kwa weledi na upendo mkubwa mgonjwa huyu. Hivyo baraza linampa adhabu ya kumuondoa kwenye orodha rolls ya wauguzi na wakunga Tanzania chini ya kifungu 28 kifungu kidogo cha 3A cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania ya mwaka 2010. Haki ya rufaa imeelezwa chini ya kifungu 31 namba 1 cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania, ambapo unaweza kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ndani ya miezi 3 tangu tarehe ya hukumu hii. Mshtakiwa anatakiwa kurejesha vyeti na leseni kwa muuguzi mkuu wa mkoa wa Rukwa ambaye atawasilisha vyeti na leseni hizo kwa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Mungu awabariki wauguzi Tanzania. Mungu ibariki Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Tusimame tufunge kikao.